Kutokana na umuhimu huo, wizara yetu imekuwa ikisajili, kuratibu na kufuatilia mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuweka mazingira wezeshi kwa mashirika hayo kutoa mchango katika maendeleo ya jamii na taifa letu. Hata hivyo, baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali yamekuwa hayazingatii vipaumbele vya serikali, hivyo kufanya utambuzi wa mchango wao katika maendeleo ya taifa letu kuwa mgumu. Ndugu wanahabari, Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Serikali ya mwaka 2001 inasisitiza misingi ya uwazi na uwajibikaji kwa mashirika yasiyo ya serikali. Aidha, sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 ikisomeka pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2005 katika kifungu cha 29 kifungu kidogo A na B, mashirika yasiyo ya kiserikali yana wajibu wa kuwasilisha taarifa za kazi na fedha kila mwaka kwa msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kwa umma. Hata hivyo, takwa hili la kisheria limekuwa halizingatiwi ipasavyo. Sasa kutokana na hali hiyo, serikali inaagiza yafuatayo. La kwanza, mashirika yote yasiyo ya serikali kuwasilisha kwa msajili wa NGOs taarifa za fedha, kwa lugha ya kigeni audited financial statements, za miaka miwili kwa mwaka wa fedha 2016 na 2017, wakati huo huo wakijiandaa kutoa taarifa ya mwaka 2018 mwisho wa mwaka huu. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili, mashirika yote yasiyo ya serikali wanatakiwa kuwasilisha taarifa ya vyanzo vyao vya fedha, matumizi yake na miradi inayotekelezwa na inayotarajiwa kutekelezwa kwa kipindi husika. Tatu, tunawataka mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasilisha mikataba au hati za makubaliano za ufadhili wao kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi hivi sasa. Nne, mashirika yasiyo ya kiserikali yahakikishe kwamba miradi wanayoitekeleza inazingatia vipaumbele vya taifa, mipango mikakati ya serikali kuanzia ngazi ya taifa, mikoa na wilaya, ili ile michango yao wanayoitoa isaidie kufikia maendeleo endelevu kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla. La tano, mashirika yasiyo ya kiserikali yahakikishe kuwa kabla ya kuanza kutekeleza miradi yao ni sharti kuwasiliana na ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yuko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, sanjari na ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kupata kibali ili kufanikisha jukumu la uratibu, ushirikishwaji na ufuatiliaji wa kazi ya NGO katika ngazi mbalimbali. Na hili tunalisema kwa sababu gani? Kumekuwa na tabia baadhi ya NGO kujipangia vipaumbele na kujipangia maeneo ya kazi. Unakwenda katika eneo moja unakuta kuna NGO zaidi ya 20 na kuna maeneo ndani ya nchi hii haina hata NGO moja, na shida ziko pale pale. Sasa hivi tunataka turatibu. Kuanzia sasa tutaweka utaratibu, vipaumbele vitatoka serikalini, tutakupangia wapi wewe utaenda kufanya kazi na kibali hicho tutakitoa sisi kama serikali. Sita, mashirika yasiyo ya serikali ya kimataifa yazingatie ushiriki wa wananchi wazawa wa ndani katika miradi inayotekelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu za uendeshaji wa shughuli za NGO hapa nchini. Naomba niweke msisitizo. Kuna taasisi za nje zimekuja zimejisajili kama taasisi za hapa nchini, lakini uendeshaji wake ni watu wale wale wa nje. Wanachukua fedha zile fedha zinazotoka nje ya nchi ambazo zimelengwa kwa NGO za wazawa, zile taasisi za nje zimekuwa zinapokea fedha zile na kufanya utekelezaji hapa nchini. Tunanyima fursa za NGO za Kitanzania kuwajengea uwezo kuweza kushiriki na kutoa huduma hizo kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka sasa NGO zote ambazo zimesajiliwa zihakikishe kwamba zina uwiano wa kutosha kwa mujibu wa sheria wananchi wazawa, ili na wao tuweze kuwajengea uwezo katika maeneo haya mbalimbali. Saba, mashirika yasiyo ya serikali yaliyosajiliwa chini ya sheria nyingine, mfano sheria ya makampuni ya namba 12 ya mwaka ya namba 12 ya mwaka 2012, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, Registration, Insolvency and Trustee Agency kwa maana ya RITA, Sheria ya Usajili wa Vyama vya Kijamii sura namba 337 ya mwaka 2002 yanapaswa kuomba kupata cheti cha ukubalifu kwa mujibu wa kifungu namba 11 cha sheria ya mashirika yasiyo serikali kama ilivyoainishwa kwa marekebisho ya mwaka 2015. Aidha, kufanya kazi pasipo kusajili chini ya sheria kifungu sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ni kosa kwa mujibu wa sheria. Naomba nitoe ufafanuzi. Hapo nyuma watu walikuwa wanasajili NGO kupitia milango mingi. Walikuwa wanaenda RITA, wengine walikuwa wanaenda BRELA, wengine walikuwa wanaenda Wizara ya Mambo ya Ndani. Kuanzia sasa hivi tunataka tuuishe mfumo kwamba usajili wa NGO zote zitakuwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, chini ya idara inayohusiana na masuala ya NGO. Taasisi zote ambazo zilishasajili kwa kupitia hizi mamlaka nyingine zote zinapaswa zije tena kwetu ili tuwatengenezee utaratibu wa kuwatambua sasa rasmi ili waendelee na kufanya kazi zao. Kutofanya hivyo ni kuvunja sheria. Hata kama una usajili wa mamlaka nyingine, tutakuchukulia hatua za kisheria. 8. Mashirika yasiyo serikali yatume taarifa zao za fedha na miradi kila mwaka kupitia barua pepe dngo@communitydevelopment.go.tz. Ya kipindi hichi kukoma, serikali itaanza kufuatilia na kuchukua hatua stahiki za kisheria ikiwa ni pamoja na kufuta usajili kwa mashirika yasiyo ya serikali yatakayoshindwa kutimiza maagizo haya. Kwa hiyo ndugu habari, nawashukuruni sana, na mimi niwaombe mtusaidie kwenda kufikisha taarifa hii, na makusudio ya serikali ni mazuri tu kwamba kama nilivyosema pale awali, tunatambua mchango mkubwa sana wa wadau wetu hawa wa maendeleo, lakini sasa tunataka tuweke utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kuzisimamia NGO ili kile ambacho wanachokifanya kiwe kina tija kwa taifa letu na sisi kuweza kufuatilia zile kazi ambazo wanazozifanya. Na hii ni dhana nzima ambayo na sisi ambayo wao wenyewe wanatutaka tuwe nayo, dhana ya uwajibikaji na uwazi. Kwa hiyo na sisi tunataka NGOs nazo ziwe na uwazi na uwajibikaji kwetu sisi kama serikali, kwa jamii ambayo inawatumikia na hata nyinyi kwenu kwa wanahabari. Mimi niwashukuruni kwa kunisikiliza na niombeni tushirikiane kuhabarisha wadau na jamii kwa ujumla kuhusu taarifa hii kwa manufaa na mustakabali wa ustawi wa maendeleo jumuishi ya taifa letu.